Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na ndugu yangu Osman Saleh kutoka Abdullah Aid chini ya kiongozi wetu, kiongozi wake mkubwa Sheikh Arif Tanzania. Tuko katika kijiji cha Kisiju katika mwendelezo wa mobile clinic tulioanza nao toka last week, na hivi leo tarehe 19 tunaendelea kuwahudumia wenye mahitaji. Alhamdulillah rabbil alamin, toka asubuhi tumefika, madaktari wanaendelea na utaratibu mzima wa kucheki afya za wagonjwa mbalimbali, wakina mama na watoto pamoja na wazee. Tuna madaktari wa aina zote, dentist tunao hapa, tuna madaktari bingwa kwa magonjwa ya kina mama, tuna madaktari bingwa kwa magonjwa ya wazee na kina baba kwa ujumla. Pia tuna madaktari ambao wa magonjwa yale ambao ya mazoezi. Bila shaka tunapenda kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa kushukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedari wake mkubwa, si mwingine rais wetu John Pombe Magufuli, ambaye kwa kushirikiana na watendaji wake wakubwa katika mkoa huu wa Pwani wameweza kutupa majengo haya ambayo mnavyoyaona watangu ndugu watazamaji. Tunatumia majengo ya serikali kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hizi za afya. Alhamdulillah, tunamwombea dua ndugu yetu Abdallah Aidi na taasisi yao chini ya kiongozi wake Arif Tanzania kwa kuhakikisha kwamba misaada ile wanaoikusanya inaweza kuwafikia walengwa. Hapa hichi kijiji kiko mbali kidogo, ni kama kilomita 45 kutoka katika kijiji cha Mkuranga kuja eneo la Kisiju, ni kama kilomita 45. Tumekuta changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi kwa watoto, changamoto ni nyingi kwa wazee, changamoto ni nyingi kwa wakina mama. Taasisi ya Abdullah Aid na kushirikiana na The Sunshine Muslim Volunteer tutahakikisha tunaweza kutoa tiba na kufuatilia mwendelezo wao mzima kuhakikisha kwamba wanapata matibabu kamili mara baada ya kuondoka hapa. Kwa maana hiyo, wale wagonjwa ambao watakaokuwa wana mahitaji ya operation, taasisi ya Abdullah Aid pamoja na The Sunshine Muslim Volunteer SMV Health Center watahakikisha kwamba wanaweza kuratibu namna ya kuweza kuwapa rufaa na kufikisha katika maeneo yetu kwa ajili ya kuwafanyia surgery zile ndogo ndogo, na pale ambapo patahitajika surgery kubwa, basi operation zitafanyika katika hospitali zile ambazo tutakuwa tumezielekeza. Bila shaka niko na ndugu yangu Sheikh Othman Saleh hapa, yeye akimwakilisha brother Sheikh mkubwa Arif Tanzania hapa. Huyu bwana tumekuwa naye toka wiki ya mwanzo, wiki ya pili sasa tunaenda nayo. Alhamdulillah, yeye ndo msimamizi na akihakikisha kile ambacho kinatolewa kinatumika ipasavyo, kile ambacho kinatolea kinatumika ipasavyo. Je, walengwa ni kina nani? Walengwa ni wale maskini, wakina mama, watoto na wazee. Hatuchagui dini, kabila, rangi wala utaifa. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah wabariki. Natoa wito wangu mkubwa nawatoa kwa wale ambao wanashirikiana na Sheikh Arif Tanzania katika hili ambalo tunaendelea kulifanya. Tutaendelea kulifanya takriban kwa muda wa wiki, kwa muda usiopungua wiki 5, kwa maana ya kwamba siku 10 ambazo tutazifanya continuously kila Jumamosi na Jumapili. Abdullah Aidi wao wako uwanja kuelekea uwanja wa ndege maeneo ya Vingunguti. Wao sehemu yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanachukua kile sadaka mbili, mbili tatu za watu na kuzisimamia kuhakikisha zinawafikia wahusika. Alhamdulillah, niwashukuru sana, natoa shukrani zangu za dhati. Sheikh, kazi mnaoifanya Allah atawalipa. Kazi mnaoifanya Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Sisi kazi yetu ni kuwafikia hawa, kuwapa huduma ya afya, madaktari bingwa. Tunatoa wito kwa wataalamu mbalimbali wa masuala ya meno, wote tunawaomba jitoleweni katika siku hizi mbili tu, Jumamosi na Jumapili. Njoo tufuate, tutawapa namba zetu. Njoo SMV pale Ilala, tutakupa utaratibu namna ya kuweza kushiriki. Toa siku yako moja, Mwenyezi Mungu atakulipa. Ukiwafikia hawa wagonjwa ambao wenye mahitaji maalum, Allah atakulipeni kikubwa zaidi ya kila ambacho wewe unachowapelekea kwao. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.